Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amemuagiza Katibu Mkuu wa Sekta ya Ujenzi Balozi Aisha Amour kuhakikisha anasimamia uundwaji wa sheria ya majengo na nyaraka za viwango na vipimo vya majengo ya serikali ili kukamilika haraka kwa lengo la kuongeza nguvu katika utekelezaji wa miradi hapa nchini. Tuungane na Mariam Kasawa kwa taarifa zaidi.
Agizo hilo amelitoa jijini Dodoma wakati akizindua bodi ya 8 ya wakurugenzi ya bodi ya usajili ya wabunifu wa majengo na wakadiriaji majengo, ambapo amesisitiza kuwa uwepo wa sheria hiyo utapelekea miradi ya majengo kutekelezwa kwa haki na usawa. Amefafanua kuwa uwepo wa sheria hizo na miongozo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali nchini utasaidia kumaliza changamoto za kutokuwepo kwa makadirio halisi katika utekelezaji wa miradi kama ya majengo na barabara. Aidha, amewataka wataalam wazawa wa kada ya wabunifu wa majengo na wakadiriaji majenzi nchini kuungana pamoja na kushirikiana ili ushiriki wa wataalam katika miradi mikubwa uwe wa kutosha. Ameitaka bodi hiyo kufanya kazi kwa uadilifu, weledi na bidii ya hali ya juu kwa maslahi ya taifa, ikiwa ni pamoja na kuweka sera za mikakati itakayoongoza na kuishauri management ya AQRB katika kutekeleza majukumu ya taasisi hiyo na kuzingatia sera na miongozo ya serikali kupitia wizara hiyo katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi hiyo, mbunifu wa majengo Dr. Ludigija Bulamile, amesema kuwa bodi hiyo itaangalia hasa kwa nia ya kujifunza mwelekeo wa tathmini za kitaalamu katika kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi na ushirikishwaji wa wataalam katika miradi mikubwa kwa lengo la kuongeza kasi ya maendeleo nchini. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.